Nimefurahi kuona penzi lipo na linazidi kunoga kwa sababu bwana wa Tanzania unawajua. Kipindi kile tuna stories miezi 5 tu, miezi 6, si tunajua bwana. Hao hawakai, lakini mambo yanaendelea. Wale ambao wapo kusubiri Romy na Shilole mahusiano ya kati, tunawapa message gani?
Si tupo sana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tupo sana. Kwa hiyo kama wamesimama wakae. Yeah.
Kama wamesimama wakae, maana watasimama sana.
Yeah, wakae kwanza. Maana watasimama sana kwa sababu yani mimi ukiwaza chochote ambacho kitanikuta mimi kibaya, yani lazima ujifikirie mara mbili mbili kwa sababu nitakudisappoint tu. Hakiwezi kunikuta kitu kibaya. Yeah.
Shilole ni mtu ambaye ulitoka naye mbali sana kwenye upande wa mahusiano. Kuna maisha yalipita hapo katikati, kila mtu akawa na maisha yake, lakini mmerudi mpo pamoja. Kuna vitu gani au maisha gani ambayo mliyaishi kipindi kile, wakati umerudi umekuta yamebadilika kutoka kwa Shilole? Yaani ni vitu gani ambavyo vilikuwa vipo kwa Shilole yule ambaye ulikuwa naye way back, ulivyorudi kuvikuta, au vitu ambavyo vimeongezeka kwake?
Shilole ni yule yule, ila tu kilichoongezeka kwake ni umaarufu umezidi mara mbili, mara 50, mara 100. Kwa hiyo kikubwa kilichobadilika tu ni kwamba sasa hivi Shishi tena sio mtu wa kusema tutoke twende sehemu, maana kila sehemu unaotoka naye ni disturbance za hapa na pale ni na nini hivyo. Kwa hiyo ni mwanamke wangu tunaishi maisha fulani tu ambayo tuko loki, tunafanya vitu vingine kimya kimya kwa sababu ya ule umaarufu. Kwa sababu hivi chochote, kwa sababu hata zamani tulikuwa pamoja tulikuwa tuna uwezo wa kugombana. Lakini sasa hivi tukigombana tu asubuhi tumeyakuta kwenye mitandao. Wakati zamani pia tulikuwa tuna uwezo wa tunakuwa tunagombana. Kwa hiyo kilichobadilika tu ni kwamba hakuna ule usiri tena. Yeah.
Hakuna usiri tena.
Hakuna usiri tena. Yaani hata marafiki zako tu uko nao, lakini hao hao ndo wanatoa taarifa zako kupeleka kwa wadaku. Yeah.
Sawa bwana, sasa hivi mpo fresh na maisha yanaendelea. Nakumbuka last time wakati tumepiga story, Shishi aliniambia kwamba Romy amepanga anaishi Masaki bwana, kule ni kwake, naenda tunakaa kule, nikitaka naenda kwangu nakaa. Hivi bado unaishi kule Masaki?
Ano sasa hivi nimehamia Kinondoni hapa.
Umehamia Kinondoni.
Yeah, nimehamia Kinondoni.
Umechomoka Masaki.
Nimehamia karibu na ofisini kwangu. Yaani ofisi mtaa huu, mimi mtaa huu. Yaani natembea tu kwa miguu. Yeah.
Kuna zile story wananchi wanasema kwamba Shishi ndo analipa kodi hata kule Masaki ulikokuwa unakaa.
Amna. Sasa Shishi ana nyumba yake, kwa nini alipe kodi? Moja kati ya vitu ambavyo watu wanatakiwa waelewe, moja kati ya vitu ambavyo Shishi havipendi ni kulipa kodi, na ndio maana alipambana sana kujenga nyumba yake. Na hata nyumba yake alihamia kabla hata haijaisha kwa sababu ya hasira za kulipa kodi. Kwa hiyo huwezi tena kumrudisha nyuma katika kulipa kodi. Never.
Hawezi akafanya tena.
Hawezi.
Kwa unapambana mwenyewe.
Napambana mwenyewe mwanzo mwisho, kwa sababu mimi pia ndo nataka pia nikae Kinondoni. Kwa sababu kwake kidogo kuna umbali, ni Gongo la Mboto. Kwa hiyo kulingana na shughuli zangu, kwa hiyo mimi ndo nataka nikae Kinondoni. Kwa hiyo lazima mimi nipambane. Yeye nikishindwa kulipa kodi ananiambia turudi nyumbani Majoe. Lakini sana mimi ndo sitaki, kwa lazima nipambane. Yeah.
Hivi kati yako wewe na Shishi nani alikuwa kwanza kuchombeza chombeza penzi lirudi?
Wote tu.
Ambaye alianza sasa zile
Wote. Shishi tu aliniita nimpige picha. Sasa sijui ndo alikuwa anaanza chombeza.
Kwa mzee mkaenda location, mlitoka kabisa nje ya ndani.
No, location iko hapa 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 hapa. Hatujatoka nje. Hapa hapa.
Stories zikarudi.
Stories zikaanza, tukakumbusha kumbusha mambo nini awe. Si unajua tena kipolo akitumii moto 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 mwingi.
Kipindi ambacho lile penzi tusilitaje sana, lakini yale mahusiano yalishakufaga ambayo alikuwa nayo, au kipindi ambacho bado yalikuwepo.
Yalikuwa yameshakufa. Yameshakufa, lakini sio kwamba amekufa muda mrefu. Yaani amekufa kama wiki mbili hivi ngapi, yeah. Kwa sababu ndio kipindi ambacho alikuwa anatoa nyimbo yake inaitwa Napindua Meza. Kipindi kile alafu ilikuwa ni 77 kama hivi. Ilikuwa ni 77, yeah.
Zikawa zimerudi hapo mambo ya kipindi ambacho mliachana ni kipindi ambacho mlikuwa mnapiga pia stories za kawaida au mlikaushiana kabisa?
Yeah, mambo yakaendelea. Tulikaushiana mara moja moja sana, yani kwa mwaka tunaweza tukaonana mara mbili tu.
Kabisa.
Tena bahati mbaya.
Kwa bahati mbaya.
Yani kwenye event pap mimi napiga picha baba ikaalikwa. Ndio huyo hapa. Kenda hapo.
Siku ya kwanza alipokutext kuhusu kazi ya picha, alikucheki kwamba nataka nipige picha ile kwaje, kwamba ilianzaje anzaje?
Yani ninaona tu simu kwa sababu mimi namba yake sijawahi kuifuta. Kwani mbona simu kabisa amenipigia Shilole. Nikapokea, bwana vipi poa? Bwana mimi natarajia kutoa nyimbo yangu, nataka cover ya nyimbo. Nikamwambia poa, tukaenda tukakutana, akafanya makeup tukapiga picha. Sasa katika kutumiana, unajua zile nitumie picha zangu la nini? Njoo kwanza hapa ofisini kuna vitu fulani tufanyaje? Mazoea ndio yakarudi rudi tuko huko.
Ikaendelea.
Yeah.
Kuna story ambazo wakati sisi tumeanza kuona kwamba mahusiano yenu yamerudi wewe na Shilole, kuna stories zilikuja, huyu mtu ana mahusiano yake, ana ndoa yake, Shilole kamvurugia maisha yake, alikuwa na familia yake kaivuruga kwa ajili ya Shilole na nini. Zile story mpaka leo sijajua ukweli wake, zilikuwaje? Zina ukweli wowote?
Hazina ukweli, hazina ukweli. Kwa sababu Mimi wakati pia nakutana na Shishi, hata mimi mwenyewe pia kwenye familia yangu kulikuwa kupo vurugu vurugu pia. Na unajua hizi mambo ya ndoa yanaenda kwa riziki. Riziki bwana ikiisha huwezi kuiforce. Yeah. Yaani kwa sisi Waislamu tunaamini hivyo. Yaani kuna kitu ambacho ukikiisha huwezi kukiforce. Yaani kukiisha kimeshaisha. Kwa hiyo yani kuna kuwa tuna maneno maneno ya watu, lakini kuna kuwa hakuna lingine la maana. Lazima mtu move on. Yeah.
Lakini pia ulikuwa katika maisha ya ndoa kabla ya kuwa na Shilole
Yeah, nilikuwa katika maisha ya ndoa na mtoto mmoja.
na mwenza wako.
Yeah, na watoto wawili. Yeah, watoto wawili.
Yeye sasa mnapiga story au na yeye ndo kwa sababu mahusiano yamekata imekata.
Ano, sasa tuna mtoto, hatuwezi kuacha kutoka kupiga story. Unajua ukishaleta kiumbe duniani chenyewe hakina makosa. Kinajua kinataka kile kilale kisome, kwa lazima mshirikiane. Yeah, tunaongea vizuri tu, yeah. Na mama watoto zangu wote niko nao vizuri. Na kama huyu mtoto wangu wa pili, mama yake mtoto ndo aongee na mimi kabisa, ila anaongea na Shilole masaa hata 4 katika simu, wana discuss kuhusu mambo ya mtoto. So very good. Yeah.
Mahusiano mengi bwana sana, watu tunashare furaha sana kwenye public, lakini mikwaruzano tofauti huwa zinaisha chini chini. Lakini mimi nataka nifahamu kutoka kwako, ni tofauti gani yani ilishawahi kutokea kati yako na Shilole, yani ukahisi kabisa ulitaka ni kila mtu kama vipi aendelee na maisha yake, yani kitu fulani kilikukwaza sana, ni kitu gani ambacho kilishawahi kutokea wewe kutoka kwa Shilole?
Unajua ukishakuwa kwenye mahusiano kukwazana kupo. Sawa bana. Lakini mara nyingi watu pendi kuweka public kwa sababu sisi, I mean, Shilole ni kioo cha jamii. Kioo maana yake mtu anajiangalia. Kama mimi, yani mtu anamwangalia Shilole afu anatamani kuishi maisha ya Shilole. Kwa hiyo ukiweka mambo ya kukwaruzana, watu wataona kukwaruzana kumbe ni kitu cha kawaida. I can do it. Umeona, kwa sisi tunajaribu kuweka furaha zaidi ili watu wajue tu kama mapenzi ni furaha muda wote. Ingawa tunakwaruzana na mambo mengi yameshatokea, lakini tunashukuru Mungu bado tuna hema. Sina kitu ambacho kishatokea kile kikubwa cha kunifanya kijute, kiukweli bado
Kata kabisa
hakijatokea kiukweli. Yaani hakuna kile kitu kikubwa kilichonifanya kinikate stimu hakipo. Kwa sababu mimi nina roho ndogo sana. Mara nyingi kishatokea kitu kama hicho ujue ndo basi. Yaani waga ndo waga hakitoki. Naweza nikaendelea kuwa na mtu lakini moyoni kinakuwa hakitoki kabisa. Yeah.
ambacho kilikufanya labda hata wiki fulani vya mpigi kabisa story.
Haija kutokea wiki, haija kutokea. Sema ugomvi wetu dakika 20 nusu saa. Yani wiki haija kutokea wala hata masaa 4 5 haijawahi kutokea. Kwa maana usiku unapatana usiku huo huo. Asubuhi asubuhi hiyo hiyo. Kwa sababu hatuna muda wa kupoteza. Kugombana ni kupoteza muda. Kwa sababu kuna vitu vingi vingi vya maana ambavyo ungevifanya kama mlikuwa hamjagombana. Lakini sasa mnashindwa kupanga mipango kwa sababu eti ya ugomvi, eti mmeamua kununiana, mnavimbiana kwamba nani anianze. No. Kila mtu ana haki katika ndoa na anatakiwa amsikilize mwenzie na mwenzie amsikilize mwenzie. Mnapogombana kama linarekebishika rekebishika, kama rekebishiki, yani mkigombana kwenye mahusiano, kama linarekebishika rekebisheni haraka bila kushirikisha mtu yoyote. Kama halirekebishiki achaneni haraka ili kila mtu aendelee na mambo mengine, yani msikwame kwame. Yeah.
Somo hilo kutoka kwa Rommy 3D, sikuchoshe ndugu yangu, nimalizie. Tuache kile kipindi cha zamani, kipindi hiki ambacho mahusiano yenu yalirudi. Umekuwa na Shilole mpaka sasa hivi mpo pamoja. Kwa tuibe siri, hujawahi kumsaliti
Sijawahi.
kabisa?
Sijawahi. Kwa nini ujue? Kuna sababu ambazo naweza nikakupa. Shilole ni superstar. Kila mwanamke unayemuona anajua mimi nimeoa. Utamsalitia wapi? Hoteli gani utaenda? Ama lodge gani utaenda? Reception utakutana na mtu anakujua. Ukisema uende huku utakutana na mtu anakujua. Ukisema ufanye hiki utakutana na mtu anakujua. Yaani huna pa kujificha. Yaani Shilole ni kama amekokea kamera kila sehemu. Sijui umenielewa. Bado wambea wanasubiri udondoke tu. Unamfuata mtu DM, mtu ka screenshot ka posti. Ukimfuata mtu WhatsApp sijui unanielewa. Kwa hiyo pa kuchitia unakuwa huna, kwa sababu mimi mwenyewe muda wote naishi kama usalama wa taifa. Kwamba kitu ninachokifanya hakitaleta madhara hiki. Kuna kuwa na heshima, maana watu nijitulize, niko loki, sijawahi kumsaliti mke wangu, niko naye vizuri kabisa. Yeah.
Niko safi kabisa. Kwa yote yule ananyapia nyapia Rommy asubiri labda life kwanza.
Yeah, very good. Yaani asubiri mpaka penzi life kwa kweli. Life likishakufa mambo yanakuwa safi, tunaweza tukaendelea.
Hujawahi kuhisi kitu labda kwa Shilole kwamba labda naye labda kuna njia fulani ya kukusaliti?
No, she's good. Yaani huo ndio ukweli. Shilole she's good. Katika mambo ya mahusiano yuko vizuri kabisa. Yaani uko namwamini.
Taka ametaka.
Simu yake hii hapa.
Uko nayo kabisa mzee.
Masaa 24 na simu yake. Yeye akiwa kule, mimi simu zangu hizi hapa, yake hii hapa. Wala hata hawazi, na anaweza akakuachia ukapokea simu zote. Na ukipokea hapo ni order tu. Oya, hiki na hiki bwana, nataka nilete maji, bwana kuna chakula hivi na hivi, bwana kuna kuku hapa hivyo.
Kwa hata yule jamaa yetu aliyekuwa anatuma tuma message za kuomba msamaha, sometimes ulikuwa unazipitia wewe.
Sijawahi kuona, mimi sijawahi kuona hizo. Sijawahi kuona hizo message.
Ni watu tu unaona wanazusha zusha.
Tulisikia kwa dada kwamba pia wanaombaomba msamaha watu.
Labda unajua yule Nice ana marafiki, labda anatuma marafiki zake, lakini mimi kuona kwenye message hiyo si kwanza alisham block naona, kwa hiyo hakuna issue kama hiyo.
Jamaa kablokiwa. Simu za kawaida, Instagram.
Lazima sasa kama mtu afanye maisha yake ya.
Mbona wewe kuwahi kumblock?
Nani? Shishi.
Wewe wakati mmeachana kipindi kile.
Mimi sio mshamba mshamba. Mimi hata kama nilivyoachana na Shishi bado nilikuwa nipo katika style ya yani niko naye peace. Sija kumzungumzia vibaya Shishi sehemu yoyote. Kwanza pia sija kumwambia mtu yoyote kama nishai kudate na Shilole mpaka tulivyorudiana.
Umejua kiumbea.
Yani umejua baada ya mimi kurudiana na Shilole sasa ndio ikabidi niseme, lakini sijawahi kumwambia mtu yoyote nje. Kumwambia kwamba mimi nishai kudate na Shilole kujiproud au kumwambia vibaya na nini, no.
Ila kuna watu wakiacha wanakuwa washamba.
Wanakuwa bla bla nyingi maneno na nini, unataka kujionyesha kama mimi siumii, mimi niko hivi, mimi na nini. Yaani unakuwa na maneno mengi ambayo yani vitu vingi unafanya ambavyo vinakuwa kuna muda mwingine havina maana yoyote. Kiume unatakiwa ukaushe. Kitu kimeisha kimeisha. Yaani mwanaume kimeisha kimya kama hakijawahi kutokea kitu vile. Simple. Yeah.
Sawa bwana, ndugu yangu, tumalizie hapa. Ni mwezi wa 7 huu. Mwezi wa 9 wa 10 ni miezi ambayo kunakuwa na shughuli nyingi sana za watu. Huyu anaoa, huyu anafanya shughuli fulani, anafanya shughuli fulani. Tupo na Home of Memory ambapo pia ni sehemu yetu ambayo ya kufanikisha shughuli za picha na video na nini. Wale wananchi ambao pia wanaweza kaona huyu kwa Shilole mara picha si atakuwa anapiga kali sana nini. Tunawaambiaje kuhusu kazi kwako ya picha ili wasiogope labda kuhusu price na nini?
Kwanza umenioji swali zuri sana. Watu wa House of Memories, kwanza nataka niwaambie kuna vitu viwili ambavyo naenda kuvifanya kwa ajili yao. Kwanza nina ofa ya package ya 1.5 milioni. Yaani hiyo ni ofa kwa watu wanaokuja kuoana miezi hiyo inayofuata. Na ofa ya 1.5 milioni ambapo mtu anapata kila kitu. Namwekea screen ukumbini, namwekea drone ukumbini, namwekea taa nyingi, namwekea kamera 4, nakuja nampa album ya picha 200, nakuja nampa DVD 5, nakuja nampa flash, nakuja nampa frame 2 za ukutani. Yaani hiyo ni ofa kwa 1.5 milioni tu. Hiyo ofa nakuja kuitengeneza, nitaitangaza soon as possible baada ya hii Sabasaba. Lakini pia kingine, House of Memories bado bei zetu zingine zipo nyingi za simple parties na kila kitu. Lakini pia tumetengeneza kadi kwa ajili ya wateja wetu ambao tumefanya nao kazi mara nyingi. Kuna kadi za hizi na ziandaa, zikishatimia wateja wote ambao wanafanya kazi na House of Memory kwa muda mrefu watapelekewa hizo kadi, ambazo hizo kadi zitakuwa na uwezo hata kama una hela, una uwezo wa kuja ofisini na kadi yako ukapiga picha, alafu ikaandikwa deni lako na kadi namba, basi ukipata hela utailipa. Au hata kama wewe haupo, mtoto wako anakuwa na birthday photoshoot, unakuja na unampa kadi tu, anakuja nayo, tunasoma jina la mtu mwenye kadi, tunaandika deni, anapiga picha mtoto wako, ukirudi kama safari unalipa. Very nice.
Sasa kwa hiyo wakaribie sana Home of Memory.
Yeah. Baya gani sana, karibuni sana, na muda si mrefu nitazitangaza hizo ofa.
Tuna akaunti za mitandao ya kijamii za House of Memory mbali na Romi 3D.
Yeah, ipo inaitwa House of Memories underscore. House of Memories 1990 underscore.
Kule wanakutana na kazi zote.
Kazi zote mwanzo mwisho.
Sawa bwana, mimi nakushukuru kwa time yako ndugu yangu, lakini pia kila la heri kwenye harakati.
Shukrani sana big brother. Salute.
Kwenda poa.